Stone Wiz kwanza ukiangalia alianza kazi kabla yetu, kazi ya mziki, japokuwa yeye anafanya Bongo Flava na sisi tupo upande wa gospel, ila ni mtu ambaye alitutangulia. Kwa hiyo kwenye career ya mziki yule ni legend, na pia waga tunamhitaji kulingana na idea ya wimbo. So, unajua kuna wimbo fulani unataka ukimta mtu fulani hapa itakaa, ndio sababu ya sisi kumhitaji.
Tika kosala nesengo pokozala na kati ya Yesu ezali benga ngai nakotikala na Yesu po oyo esalela ngai eleki monene.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Mwami wa Bwana oebwe anyemu
Bola oebwe anyemu
ine shishi oibelele
shishi oi belele obe onya o Kalvari
obe ine shishi yeah.
ine shishi Belele obe ondange shegeste
Oh, ondangolole mwene ombe
ondangolole Kalvari imone byo ule
nimone byoule ondangolole Kalvari yeah.
ondangolole Kalvari imone byo
Nimone byoule oh nimone byoule tata wane nimone byoule oh nimone byoule nimone byoule
imone byo imone byo imone byo imone byo
ine shishi yeah.
ine shishi belele obe ondange shegeste mane ondangolole Kalvari imone byo ule
Oh, eh. Nimone byoule ondangolole Kalvari yeah.
ondangolole Kalvari imone byo ule.
Nimone byoule.
Bana, moto ulikuwa wa kutosha sana bwana. East African Boy Chocho Brown Akshua, Surprise Music bwana, ndo hawa kupitia EP yao ambayo ilikwenda kubebwa na ujumbe Mwami au vipi bwana, wamekwenda kuipiga live hapa bila chenga kabisa. Endelea kufuatilia Sadi TV ukiwa tayari umekwisha kusubscribe, kushare, kulike, pia kudondosha comment zako za kutosha, kwa sababu hii hapa tulionayo ni ya kuzidi hajawahi kutokea hapa kwetu nyumbani Nyarugusu. Bwana, niko na Surprise Gospel, Surprise Music. Unaweza kaniuliza kwa nini umesema gospel? Kwa sababu wanafanya gospel, lakini jina Surprise Music. Niko na jaji, lakini pia wote watakwenda kujitambulisha. Tunapiga nao story kuanzia time hii hapa mpaka baadaye kabisa. Kaa na familia, kwa sababu kinachofanyika hapa kitu cha wokovu. Vipi hali mwanangu?
Fresh brother, kama kawaida.
Kama kawaida Mr. Jaji, au tumebadilisha maana nyie?
Yeah. Hamna, hujabadilisha.
Kuna namna msanii unamuona Surprise leo, kesho yupo kule, sijui wapi yupo kule. Jaji sasa hivi mpaka sasa hivi tunamuona tu Surprise. Kitu gani bwana kimekuweka mzee?
Ni uvumilivu tu brother.
Yeah. Mwami.
Yes.
Imetisha mwanangu.
Yeah, safi sana.
EP fulani hivi ambayo ilikuwa na track 7 lakini bonus track ya 8 bwana. Remix ya Stone Wiz. Mara nyingi tumekuwa tukiwaona bwana Surprise mnakuwa mnamshirikisha sana Stone Wiz.
Yeah.
Kuna siri gani kwa Stone Wiz ambao mpanafikia hatua nyie ndo mnakuwa mnamuhitaji sana?
Stone Wiz kwanza ukiangalia alianza kazi kabla yetu, kazi ya mziki, japokuwa yeye anafanya Bongo Flava na sisi tupo upande wa gospel, ila ni mtu ambaye alitutangulia.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye career ya mziki yule ni legend, na pia waga tunamhitaji kulingana na idea ya wimbo. So, unajua kuna wimbo fulani unataka ukimta mtu fulani hapa itakaa, ndio sababu ya sisi kumhitaji. Yeah.
Jaji kama nani hapa Surprise Music?
Yeah, ni CEO Surprise.
CO. Tutajua mengi hapa. Vipi hali mwanangu?
Ah, safi.
Mzima?
Mzima.
Wakuitwa nani hivi?
Naitwa Mr. Dennis.
Mr. Dennis. Kwa nini Mr. zinakuwa nyingi kwa Mungu mzee?
Yeah, hayo ni mambo ya kawaida tu kaka.
Kweli.
Yeah.
Toka mwanzo tupo nani hapa hapa Surprise au kuna namna wewe tumekuvuta tu siku kadhaa hivi?
Yeah, mimi nimevutwa tu siku kadhaa hapa nyuma. Yeah.
Hali inaendaje hapa maisha Surprise?
Hali ipo shwari.
Shwari.
Yeah.
Kupitia EP ambayo inakwenda kuzinduliwa hapa na Surprise, na ilizinduliwa niseme, ilikuwa track 7 hivi. Ulihusika nawe ndani mno kufanya viunjo vyako nini mambo mengi?
Yeah, nilihusika.
Kweli.
Yeah.
Mpigaji au nawe pia uliimba zako mule?
Mimi sio mpigaji, mimi mwimbaji.
Mwimbaji.
Yes.
Kidogo ya neno maneno mawili tu hivi ambayo tulikutana nao kwenye wimbo ambao uliimba wewe.
Kidogo sijaelewa.
Uimbe kidogo vile ulivyoimbaga wewe kwenye EP yenyewe.
Nimbe wimbo wa EP au vipi?
Wimbo wowote wowote tu kubwa ambao umefanyika hapa pa Surprise.
Kuna wimbo nilifanya, ngoja niwape kionjo vipi?
Naamini. Sasa nikikwambia hapa Surprise hatupati vyuma vibovu vya chakavu chakavu, hapa tunapata original spares. Tuko na mzee bwana Dennis, Mr. Dennis tuko naye hapa, mwanangu fanya unyama bwana.
Nandangelele elia ete o elele ine na ondangeshe lo ondo ondo che Calvary.
Usinifanya nikasikiliza mpaka mwisho, mwisho wa siku nitakwambia bwana niongezeni huko Surprise. Sitaki kuongeza idadi. Mwanangu mambo ni aje?
Safi kaka.
Kama kawa.
Yeah, nimepoa sana.
Wakumbushe jina, mimi nalifahamu sana.
Mi naitwa JDMC King.
James King. Bwana kweli acha iwe music Surprise.
Yeah.
Kuna kipindi niliwahi kukuuliza bwana Surprise kwa nini ka surprise, kwamba si ile vitu vinashangaza bwana, na sisi ndo hivyo tunapita umo umo. Kupitia EP yenu hii ambayo mmekwenda kuiachia, ambayo inaenda imebebwa kwa jina la Mwami. Natamani kuweza kufahamu ilikuwa kuwaje kama Jedems mwenyewe sasa kipindi tunaipika mpaka inakuja kuwa sasa.
I say ilikuwa ni changamoto, ilileta changamoto lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeimaliza vizuri na mpaka ipo online hivyo bro. Yeah, ilikuwa changamoto kubwa sana lakini pamoja na Mungu tuliweza mpaka ikawa imeisha.
Kuna namna namuona Jedems labda pengine ndo mshauri mkuu kwenye hili kundi au nakosea?
Labda mimi ni katibu wa kundi.
Katibu.
Yeah.
Bwana, mishe zinaendaje hapa Surprise? Kuna namna unatamani watoke watu ili tuongeze watu au kuna namna unatamani wabaki tu hivi?
I say mimi naona tuko vizuri. Yeah, I say mimi sijawaza kuongeza mtu mwingine, naona kwamba tuko poa tu, tunafanya kitu kikubwa.
Kuna namna mmefanya gender balance kwamba wa kike tuwepo, wa kiume tuwepo. Kwa nini wewe uliamua kufanya hivyo? Ndio kuna namna tunajitafutia kwanza hapa hapa nyumbani.
Unajua bro, kila kazi huwezi ukaiweza peke yako au huwezi ukaweza wanaume tu, haiwezekani. So lazima tuchange. Yeah, inapendeza sana.
Surprise, kipindi mnaandaa EP yenu mliona kwamba tuchague Mwami ndio iwe ni wimbo ambao unaibeba album au EP yenyewe. Kwa nini ikawa ile Mwami tu?
Ya kwanza Mwami ni nyimbo ambayo ni nyimbo ambayo ina idea kubwa na tuliona ile nyimbo ina idea kubwa kiukweli, ikapendeza sana iwe nyimbo ambayo imebeba ipi.
Bwana, mimi nitaenda kwa mabinti kule, lakini nataka nizungumze na jaji kwa sababu tuna kesi naye mzee. Mwami, natamani kwa wale wasioelewa, kwa sababu imeimbwa ni lugha yetu bwana ya asili. Kwa wale wasioelewa kidogo wafafanulie na watafsirie kwamba ile pale Mwami ilikuwa inamaanisha nini kwa ufupi hivi kidogo.
Ya Mwami pale ile inamaanisha mfalme tu, na ule wimbo kiufupi unamaanisha tu matendo makuu ambayo Mungu waga anatutendea siku baada ya siku. Kwa hiyo inatakiwa watu tumgeukie yeye. Tukiangalia alipoteswa pale Kalvari, hatuwezi tukafanya dhambi.
Yeah. Haya bwana, tafsiri fupi wimbo wa Mwami. Habari yako dada?
Safi.
Mzima.
Yeah.
Unaitwa nani?
Recho.
Rachel. Hilo jina nalipataga sana kwenye waimba bongo bongo hivi, lakini mpaka kwenye gospel tupo. Maisha ya Surprise yapoje?
Fresh.
Hakuna namna umewahi kujutia kukaa hapa Surprise?
Amna.
Vitu gani vizuri ambavyo unavipata hapa Surprise?
Yeah, ni vitu vizuri tu. Yeah.
Vipo vingi.
Yes.
Bwana Rachel, tunakutana na Mwami. EP bwana ilikuwa na nyimbo 7, pia bonus track moja. Tunamshirikisha, ilikuwa ni remix tunafanya na Stone Wiz. Kipindi ambacho unaambiwa sasa bwana Rachel, sisi tunaandaa EP, ulipokeaje na wewe ulikuwa tayari kwa kiasi gani?
Vizuri tu. Nilipokea poa. Yeah.
Kuna namna bwana, kuna nyimbo bwana, ule wimbo uliweka kwenye EP lakini mimi sikuupenda. Ni wimbo gani?
Amna. Zote ni nzuri.
Kweli.
Yeah.
Wimbo gani ambao waga ukipita siku, yani haipiti siku bila wewe kuusikiliza kutoka pale pale Surprise, pia kupitia ile EP yenu?
Zote nazisikia maana ni nzuri.
Zote ni nzuri.
Sio mbaya.
Mambo mzima.
Poa. Ndio.
Watu wa Mungu inabidi mnakuwa mnachangamka muda wote. Kwa nini unakaa kinyonge?
Baridi kaka.
Surprise kuna vitu vizuri kwa sababu pia mmeni surprise kwa sababu nilikuwa unafikiria labda pengine nitawatafuta sana kuwapata, lakini imekuwa ni rahisi sana. Kweli mmeni surprise.
Inaendana na surprise yenyewe.
Of course.
Naamini. Unaitwa nani unasema?
Official Hazra.
Official Hazra. Mwimbaji wa Surprise. Kuna namna wewe ni wa kitambo hapa au umekuja tu siku hizi?
Mimi ni wa siku hizi tu.
Kipindi unaambiwa njoo sasa huku Hazra wewe, Surprise tuna mambo yetu, ulipokeaje?
Vizuri sana.
Vizuri sana. Umewahi kuimba? Wimbo gani umeimba?
Nimeimba nyimbo tatu mle.
Nyimbo tatu. Kati ya hizo tatu, moja natamani uweze kufanya ufundi wako huko.
Moja.
Hayo ndo baridi nasema.
Hamna. Tikakosala nesengo pokozala na kati ya Yesu ezali benganga inakotikala na Yesu po oyo salela ngai eleki munene.
Asante sana bwana. Na imani kwamba nawe pia umefanya ududu wako mule ndani. Amepiga lingala tamu sana, lakini ipo siku utakutafuta uniambie kwa sababu nimependa ulivyoimba. Rachel. Hao ndo Rachel Vera tunamaliza.
Hamna.
Rachel tu hivyo hivyo.
Yeah.
Rachel umeimba, wewe ni mwimbaji na kufahamu toka kitambo. Inaweza ikawa ni wimbo ambao hujaimba hapa Surprise, lakini ni wimbo wako. Natamani uweze kudondosha verse kidogo tu, ni vibe kwa sababu hapa nimewafanyia na mimi surprise. Sijataka kuandaa mtaimba. Surprise nawafanyia surprise. Twende hapo hapo.
Itemela Malia inenachwa hole naona ngesh yobesenda ondoshe Kalvari inishishi belele obe ondangeshe gestemane ndankolole Kalvari nimone pyo ule.
Ah, inatosha. Unaweza kanifanya nikaamua maamuzi magumu hapa. Utakuja niongeze idadi. Bwana Katibu, hongereni sana.
Asante sana brother.
Surprise mnaweza.
Yeah, asante.
Mbinguni tunaenda lakini
Ah bro, mbinguni tunatoboa kweli.
tunatoboa.
Yeah.
Kuna zile unajikuta jaji, mimi ni mwimbaji lakini masuala ya nanani sipendi. Kweli au ya nanani upendi kweli?
Sijakuelewa na ni nani vipi?
Hebu tufunike masuala ya kidunia dunia hivi.
Ya masuala ya kidunia kiaje kwanza sijaelewa. Nieleweshe vizuri.
Ndo michepuko, macho nje, ni vitu vingi.
Mna hayo hapana. Unajua mtu akiwa ni Mkristo afu kuna masuala yale ya kugusagusa nini, basi utakuwa hauelewi wajibu wako ni upi.
Jaji, mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Kwenda kanisani ndo kuokoka au unaweza ukaenda kanisani na bado usiojaokoka?
Ya, wapo ambao wanaenda kanisani na mioyo yao bado haijamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ya, ni kweli. Ila Mungu pia ametuagiza kwamba tusikose kukusanyika kwa pamoja kama ndugu, tusali kwa pamoja. Kwa hiyo ni lazima twende kanisani tushiriki pamoja na ndugu.
Bwana, mimi natamani niulize swali moja moja la mwisho kwa kumaliza kipindi chetu. Bwana Mr. Dennis au?
Yeah.
Ah, bwana jina lako nimelisoma. Jedeo naweza nikalisahau lakini la kwako nitalikumbuka. Natamani kuweza kufahamu unawezaje kumfahamu mtu hajaokoka kwa kumtazama kwa macho?
Mtu ambaye hajaokoka anaeleweka tu kutokana na matendo anayoyafanya. Yeah, kwa sababu mtu aliyeokoka, yes, naye pia anajulikana. Yaani mtu ambaye hajaokoka tu utamuona kupitia mwenendo na matendo yake.
Tendo gani ambalo ukiliona kwa mtu asema wapi? Tunahitaji maombi.
Yaani matendo ni mengi ambayo yeah.
Hata moja na ushangae mimi ndo ninalo hilo tendo, maskini Mungu, mimi najiona nimeokoka mzee.
Tendo moja kama ulevi wa pombe, uvutaji.
Umemaliza. Haya Jedeo. Natamani kuweza kufahamu wewe unawezaje kujitofautisha na watu wa kimataifa ambao Mungu anasema kwamba waambieni wao wanafunzi wangu.
Mimi naweza nikajitofautisha kwa sababu kwanza mkao wangu, yeah, mkao wangu yani namna ninavyokaa, kutembea, kuongea, mavazi, yeah, utaniona tu niko na utofauti fulani. Yeah.
Kuna mtu alikuwa anakushikia bango miezi kadhaa hivi. Sema Jedeo unavaa modo. Yaani ni ngumu kuweza kufahamu. Hii kitu imekaje?
Kiukweli kabisa mimi before nilikuwa navaa modo, but now so vitu vyangu.
Au vipi?
Yeah.
Umebadilika.
Yeah, nimebadilika lakini mimi ni kijana. Kitu kimoja uelewe, mimi ni kijana. Yeah.
Maji ya moto.
Sio maji ya moto. Mimi ni kijana, so naweza nikavaa nguo lakini labda mtu mwingine anaweza akaiona ni mbaya, lakini mimi nimevaa kama kijana. Yeah. Kwa mimi siwezi nikapenda kuvaa kama mzee wakati mimi ni kijana, lakini nimeokoka na lazima.
Au vipi bwana? Wale wanaosema kwamba ukiokoka tu basi wewe na uzee ni mtu na ndugu yake.
Yeah.
Wape neno leo.
Hao ni waongo hao. Waongo. Sio kuokoka, sio uzee. Uzee ni miaka, ni umri ndo uzee. Sio kuokoka ndo uzee.
Bwana Jedeo mimi simwezi. Cha kwanza ni mbishi. Lakini twende tukae sawa. Rachel, natamani kuweza kufahamu wewe ni binti pia mwimbaji. Waimbaji kwanza ndio inabidi mwai kanisani kule. Wewe unawezaje nini kutenga muda wako kufanya kazi za nyumbani na kuweza kuwahi kanisani?
Kutenga muda wangu wa kukaa nyumbani na wa kanisani inatokana na mtu atakavyojipanga. Yeah.
Kwa upande wako unawezaje?
Kuweza. Labda unatoka kazini huko kanisani, unafika unafanya kazi yako, ukifika tena asubuhi unaelekea huko. Yeah.
Familia kuna namna wanasema wewe Rachel, wewe masuala ya kuimba hatutaki.
Yeah, of course inawezekana kwa sababu changamoto ni lazima ziwepo. Yeah.
Haya bwana, jina gani vile? Kama vile.
Official Azra.
Ah, Official Hazra. Natamani kuweza kufahamu kwa upande wako wewe, binti akiwa na tabia gani unasema wewe hajaokoka?
Kavya kutulia, yani yupo juu juu. Yani akiona suruali imepita ni yake.
Ah, wache, hajaokoka wewe.
Hajaokoka huyu.
Akiokoka
Akiokoka, yani mambo ya hivyo anaga, anasubiria wakati wa Mungu tu.
bwana, wakati wa Mungu ndio sahihi. Nilikuwa na Surprise Gospel, mwanangu waoneshe. Niko na Jedeo, niko na Official Hazra, niko na Rachel, niko na Mr. Dennis, niko na Jaji. Bwana, nimejiseti kuwakarilia watu. Bwana, niseme tu kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Ni Surprise Music, walikuwa na balaa lao, lakini pia umeweza kuona ududu wao hapa. Hebu tembelea kule YouTube, TikTok tupo kule mzee,
Sehemu zote tupo brother.
all digital platforms, tembelea Surprise Music unapata balaa lao. Afu ukiona jaji ameleta misunderstanding bwana, nipigie simu tamfuata. Niseme tu kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Nyuma ya kamera official M director. Bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.